Yes, what's popping on bana, taarifa ambayo nayo kupitia burudani tu ndani ya Alama Online TV basi inamhusu mwanadada Abigail Chams ambaye siku za hivi karibuni bana aliweza kuwa gumzo sana baada ya kumake stories tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari kuhusiana tu na verse yake kufutwa kwenye wimbo wa Mario. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana mjini, wakazungumza vitu vingi sana, lakini jambo hilo hapo pia limekuja kuzua gumzo upya baada ya Abigail Chams kufuta posti zote kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo baada ya kufuta sasa akaja kudondosha posti moja tu ambaye imezungukwa na namba 5, si ndio? Namba 5 imemzunguka pale, watu wakaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kitu gani kipi ambacho kinakuja kutoka kwa Abby Chams. Basi ameweza kushare picha ambayo inaashiria kuwa ni cover ya ujio wa extended playlist, yani EP, ambayo itakuwa na jumla ya mikwaju 5, ingawa haijathibitisha, lakini kama itakuwa hivyo basi tutegemee tu kupata kitu bora kutoka kwake, kwani ni miongoni mwa wasanii wenye uwezo mkubwa sana kutokea hapa Tanzania. Wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili hapa, kwamba hizi ni kiki au ni matukio gani ambayo wasanii wengi inabidi waache, hasa pale ambapo wanatarajia kutoa ngoma au kufanya jambo lolote lile linalohusiana na sanaa yao? Ni kiki gani ambazo hazifai na pengine waache kufanya nini au wafanye nini ili kupata attention ya watu kuhusiana na kazi zao za sanaa ambazo wanazifanya? Mimi naitwa Sifari, hii hapa inaitwa Alama News. Tufuatilie kwenye mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika taarifa nyingine kwenye wakati mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.